Wamanzi, wacheni niwaambie after mtoto wa Mike Sonko mwenye anaitwa Sandra Mbuvi, after kusema yeye anaoga mara 7 kwa siku, we amevamiwa na Wakenya. Mara anaambiwa hiyo ni sijui ni nini za Illuminati, sijui za Freemason. Hebu nikusomee comments uone ni mbaya. Haya, in Freemason they do that 3 times in a day, but if I may ask, why do you have to shower 7 times? Did your Illuminati members told you to do so? Unajua ni mnono. Get it? If you don't get it, forget about it. At 3 week, three in a one week, 1 Monday, Tuesday, Friday, 4 I. Tatizo ni uchafu. Asipooga vile amezoea, basi itabidi akae mbali na watu, maana huwezi ogaoga bila kuchafuka chafuka. Illuminate do that. Nimi kwani Sonko anasikia hata yeye huu uchumi? Hata akioga mara 10 najua maji haitaisha. Mike ni Sonko. The body tells it all. Kwa raha zake, bora mwili umependa maji. Bora analipa bills zake ako sawa. Mara moja tu, 6 to 8 times per day, it's my idea. Ako na shida ya kunuka, sio lazima aoge mara 7 kupunguza kunuka, si kupenda manzi. Swali ni, hawa mademu wa manails, how do you wash the bean slot? Mara 2 asubuhi na jioni. Mara 2 inatosha, hiyo yake ni ya wale wanadamu wananuka nonsense. Haifai kuoga ovyo. Kwa mwezi mara moja tu. Hata samaki huishi kwa maji but huwa ananuka. Angekuwa kazini hangepata hiyo muda. Kulingana na vile una. Hata mimi si mchafu hivyo mara 7 ai. Once a month, siku moja atanuka forever. So anaishi kwa bafu. Maybe wanga ananuka vibaya. Hii ni kuwa jobless. Anaenda out saa ngapi? Unanuka kwani? Msichana anafaa kuoga mara 2 kwa wiki. Ni kama ako na natural smell. Msichana anafaa kuoga once per day provided she is not on her periods. Mara 2 hiyo ingine utageuka chura. Munuka, ehe. Dem anafaa kuoga twice but wasaini out nature. Kwani kuoga mara 7 ni achievement? Alafu kuna mimi sasa nikijikuna mgongo natoka na matope. Sasa wewe unakompea mwili yake na yangu, are you normal? Hata aoge mara 10, sote tukikufa tutazikwa kwa mchanga. Sahii warembo wanaoga mara 2 kwa wiki. Kwani huwa ananuka choo? Huyo dem ni kazi hana. Unaoga mara 7 kwa siku, kwani unafanya kazi saa ngapi? Kwani naosha nini? Mimi nikioga usiku hadi kesho tena usiku, ala. Anajua vile ananuka kishenzi. Mimi sitaki show off. Mara 2 asubuhi na jioni. Wenzake wanajiumba na yeye amefura ni kama amewekewa pressure. Inategemea mwanamke anaosha nini na imetumika vipi au mara ngapi. Passport asubuhi, jioni mwili. Ndio hana kazi. Mind your own business, wachana na watoto wa matajiri. Bado atanuka. Kwani anaosha nini? Huyo ni mermaid. Hana kazi ya kufanya ndio maana. Kwani anajipupulia. Ukiangalia uchumi hivyo ulivyo kwa makini, mtu anafaa aoge mara 3, yaani inamaanisha unaoga kichwa, mikono na miguu.
Si chuki lakini anakaa vibaya na hizo nose rings. Msiseme ni umaskini inanisumbua please. Pia mimi niko na pesa yenye inanitosha. Na hizo makucha zake. Ukifika mochari ndio unajuanga no special beds for dead. Acha kiburi, maisha hupangwa na Mungu. Maybe si kuoga ni kutoa harufu mbaya mwilini. She has a problem. Too much makeup alafu ina depend na uchafu yenye iko kwa mwili wako. Kwa mfano kama wewe ni mnono sana, unafaa uoge vizuri hata mara tatu kwa siku. Huyu kwa mara saba, huyo labda ni nguruwe. Mara saba kwa siku ama wiki. Mimi hapa huoga after 3 days. Season ya baridi once a week goodbye. Kama anafanya kazi ya forex. Kama hujawahi kaa karibu na mtu mnono huwezi relate. Ndio maana amefura hivyo cause ya kunywa maji ya bafu. Kulingana na vile anasema mwili wake hutoa harufu mbaya including ndio inafanya asioge mara mbili kwa siku. Mimi maoni yangu naona mchana anafaa kuoga mara tatu kwa siku, hiyo ni asubuhi, mchana na jioni. Hayo mengine ni kujipendekeza tu kwa watu wangu. Hiyo ni uongo, kwani sasa kila akioga anaweka makeup. Ako sawa kulingana na maisha yenye anaishi yake. Wengine wenu ni wakati tunaelekea kanisani pekee. Na amefura aje kama mandazi. Huyo ni jobless. Sisi wewe tuko busy, mara mbili iko sawa morning na jioni. Yeye haeki maji kwa besheni kama nyinyi, alafu mko bitter kweli why? Kwani mlisahau kila mtu ako na maisha yake? Maskini unaongelelea tajiri unatumia akili kweli? Mimi sikatai anaoga mara saba. Naweza taka kunusa hiyo. Aha. Kuoga ni mara mbili. Kuoga ni mara moja kwani inaosha hadi dhambi. Yeye mwenye anajua shida ya mwili wake, mimi najua dem haogi mara tatu. Anaosha nini? Ni kaa hana kazi ingine. Once per day, masaa ni ya kutafuta pesa, si kushinda kuoga. Huyu anafanya ashawa kuoga mara tatu. Huyu ni kama ana ngozi ya kunuka baada ya muda kidogo, acha aoge aondokee harufu mbaya. Kozana la kufanya ni mechi after mechi. Inawezekana kwa sababu asipofanya hivyo atatokwa na harufu kali sana kutokana na mwili wake. So guys, what do you think about it? Ako sawa ama kunaenda aje? Eh? Mbona mnamtusi ama ni umaskini inatusumbua? So guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video.